Karibu Tuzo Online.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ilikuwa kipindi kigumu kwa Watanzania wengi, na hii ni kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini ilibidi apatikane mrithi wake kwa mujibu wa katiba. Akawa rais wa kwanza mwanamke Tanzania na kuanza kutimiza majukumu yake kama rais na kiongozi wa taifa. Wasiwasi ukaibuka kwa baadhi ya watu na maneno yakaanza kuongewa. Je, ataweza? Mama akaona isiwe tabu, hapa akathibitishia umma na kutoa mwangaza mpya kwa Watanzania.
Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Waswahili wanasema hakuna mbili bila moja. Mama akaanza safari ya majukumu yake na mpaka sasa akiwa na siku 100 madarakani, hakika amefanya mengi ambayo wengi hawakutegemea. Ni lini uliona kiongozi anatoka kuwa mkuu wa wilaya mpaka mahakamani kujibia mashtaka yanayomkabili kama sio uongozi wa Mama Samia? Ole Sabaya katoka kuwa mkuu wa wilaya na sasa bila shaka wote tunajua mashtaka yanamkabili na kesi yake iko mahakamani. Siku chache tu baada ya kumaliza maombolezo na Rais Samia kuanza kazi rasmi, ikawa kila mwananchi anatamani kusikia na kujua mama atatatua vipi changamoto zao. Kila alipoongea matumaini mapya yakaibuka kwa Watanzania.
Fedha zote zilizotoka kuanzia Januari hadi mwezi huu wa Machi zilizokwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo tunataka kuziona.
Akafanya mabadiliko kadhaa kwenye baraza la mawaziri ili kupata timu njema itakayoenda na kasi yake. Akampa onyo Waziri Jafo. Nakumbuka neno ambalo alimwambia, kama unashindwa sema tukusaidie.
Na hili Mheshimiwa Rais wetu marehemu alishakwambia mara mbili mara tatu, naomba ukasimamie mapato na matumizi ya TAMISEMI. Hangaika mara ya mwisho, ukishindwa tuambie tukusaidie, lakini hali hairidhishi TAMISEMI.
Wafanyabiashara wengi waliokuwa wameondoka nchini, mama akawaita upya na kuwaambia njoeni tuijenge Tanzania pamoja, na mwitikio wake ukawa mkubwa haswa, na hata akapata nafasi ya kuongea na wafanyabiashara hao Ikulu ili kusikilizana na kushauriana. Ni nadra sana kuona viongozi wa upinzani wanapongeza kile kilichofanywa na yule aliyopo madarakani. Lakini kwa mama hiyo imekuwa kawaida sana kumuona Zitto Kabwe na Mbowe akimpongeza hadharani. Na hivi juzi tumeona mahakama ikiamuru kesi iliyokuwa imewatia hatiani viongozi 7 wa upinzani, Mbowe, Msigwa, Mdee na wenzao kuwa hawana hatia na wanapaswa kurudishiwa faini walizozilipa mamilioni. Rais Samia aliamua kuagiza kamati mpya maalum ambayo ilienda kuchunguza upya na kutoa majibu ya njia bora, njia ambayo ilikuwa ni ya kupambana na COVID-19 na baadaye kuruhusu chanjo kwa mataifa mbalimbali kuwafanyia raia wao ambao wapo nchini. Rais Samia akasisitiza umoja na mshikamano kwa viongozi na kusisitiza kuwa hii ni serikali moja, kila mtu aondoe tofauti zake. Ikawa surprise kumteua makamu wa rais Dr. Mpango ambaye alikuwa waziri wa fedha. Hakika hakuna aliyetarajia. Nafasi za wanawake katika uongozi sehemu mbalimbali zimeongezeka maradufu, ambapo katika baraza la mawaziri mama akasema wamefikia asilimia 46. Lakini pia tumeona kwenye uteuzi wa wakuu wa mikoa, wilaya na makatibu wakuu, ambao wameteuliwa hivi karibuni. Tena mama alisisitiza kuwa kila Mtanzania ambaye anafanya vizuri atakuwa sehemu ya serikali yake kuwatumikia wananchi, na hii ni bila kudai itikadi za chama. Na ndio maana hata wakuu wa mikoa tumeona akimteua aliyekuwa mgombea urais kupitia ADC Queen Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa.
Serikali hii ni moja. Kwa hiyo naomba fanyeni kazi kwa lengo moja, kwamba tunawatumikia Watanzania. Sisi ni watumishi wa Watanzania. Na nitakuwa na kipimo cha mabega. Nikiona mtu mabega yanazidi kupanda juu, najua huyo sio mtumishi. Huyo ana enjoy juu ya kiti chake. Na jambo ambalo silitarajia.
Wanasema ili kuishi vyema basi jifunze kuishi vizuri na majirani. Uhusiano wa Kenya na Tanzania ulianza kulegalega, lakini mama akaamua kufunga safari mpaka Kenya ambako alipata nafasi kuhutubia bunge la Kenya, na huko aliweza kusisitiza undugu uliopo kati yetu. Akaenda Uganda, Msumbiji na kuahidi kuendelea kuwatembelea majirani wote. Ripoti ya CAG ikaibua mambo mengi sana ya hovyo na madudu ya kutosha kama hasara ya ATCL na mashirika mengine mengi tu. Na hapo mama akaipokea tu. Alimsimamisha kazi mkurugenzi wa bandari kupisha uchunguzi, huku akimsisitiza CAG kuendelea kufanya ukaguzi kwa umakini na uhuru, na kwamba atakuwa naye bega kwa bega, hivyo asiwe na mdomo mzito. Akiona madudu ayaweke hadharani haswa ili yatatuliwe mara moja.
Mashirika yasiyofanya vizuri, CAG, naomba sana ulimi wako usiwe na utata. Kama kuna shirika halifanyi vizuri, tuambie hili halifanyi vizuri. Kama bodi haisimami vizuri, tuambie bodi hii haisimami vizuri. Kwa sababu tutakaposema mapungufu ndipo tutakapoweza kurekebisha na tukaweza kufanya vizuri zaidi.
Ujenzi wa miundombinu mbalimbali umeendelea kutekelezwa, ambapo pia kwa mara ya kwanza walikamilisha utiaji saini wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Tanga. Lakini pia utiaji saini huo ulifanyika mara mbili, wa kwanza kule Uganda alipoenda na wa pili hapa Tanzania ambako rais wa Uganda naye alikuja. Siku zote mama ni mtu mpole na huruma ambaye huongea kwa upendo muda mwingine hata kama amekasirika sana. Huwezi kuidhibiti isiweze kumdhuru mwingine. Na hapa Mama Samia akaona watu wasichukulie hilo kama udhaifu na watu kufanya mambo ya ajabu, akatoa onyo tena kwa lugha ya vijana: ukinizingua nitakuzingua, tutazinguana.
Mwanamke ni kama kile kimajani ya chai kile cha karatasi. Ukikiona hivi utakidharau, lakini huwezi kujua nguvu yake mpaka ukiweke kwenye maji ya moto. Kitatoa rangi mpaka useme basi imetosha. Kwa hiyo huyo ndio mwanamke. Huyo ndio mwanamke. Ndugu zangu, tukiwa kwenye jambo letu tunaweza kufanya. Tunaweza kufanya. Huko nyuma hatukudhani tutakuwa na rais mwanamke na afanye. Lakini kwa sababu niko kwenye maji ya moto nafanya.
Hakika yapo mengi aliyoyafanya mpaka sasa. Waswahili wanasema tushukuru kwa yote, na ukiona hutambui umuhimu wa kila kitu ulichonacho, basi utatambua pindi kikiondoka. Hii ni Tuzo Online 2021, tunakupa unachostahili, amini unachokiona. Fanya kusubscribe hivi sasa kwa taarifa za ukweli na uhakika.
Mama ameanza vizuri. Ingekuwa ni nyimbo ningesema once more. Ameanza vizuri kabisa, na kila mmoja furaha, na kila unamsikia raia unamsikia sasa mama ameanza vizuri. Tulikuwa na rais mzuri sana, mtu mwenye uzoefu wa mambo ya kiserikali, katufanyia kazi nzuri sana hapa. Sasa kaacha mambo haya ghafla, kumwachia mwenziwe.
Sasa mama pengine yeye mwanadamu atakuwa na yake, na vile vile kuna mambo ambayo yameanzwa na mtu mwingine na ambayo watu wanayataka, wameyapenda. Tumemshikilia mama, tunataka haya, tunataka sasa, tulieni, mtatekeleza haya. Basi hilo linafurahisha. Tumsaidie, tumsaidie, tuache balaa, tuache ugomvi, tuache fitina, tupatikane umoja, tushikamane, twende tuendelee. Na hawe ndo kama hivyo. Jana ametoka wapi? Uganda, katika kutekeleza hayo yaliyoachwa njiani na mwenziwe, na itakwenda hivi hivi, na panapohitajika jipya ataongeza kidogo. Hivi ndivyo tulivyokuwa navyo.
Shukuru sana, asante sana, asante.
Asante sana.